Ni dabi ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa Ruvu Shooting dhidi ya Jeshi la Polisi wenye dhamana ya usalama wa raia na mali zao, Polisi Tanzania. Vikosi vyote viko ndani ya uwanja. Wakati huu ni mchezo wa marejeano, mchezo wa duru ya kwanza, dakika 90, Polisi Tanzania wakiwa nyumbani, ulimalizika kwa suluhu, yani sare ya bila kufungana. Hivyo leo iko tofauti Mabatini, kumeamka kwelikweli, kukionekana kuwa na huyu ni Chazi Boniface Mkwasa, kocha wa Ruvu Shooting, kocha wa zamani wa Young Africans. Huyu ni Malale 50 kocha. Tunaweza tukaanza huko. Karibu sana, kumekucha na mambo yamekwisha anza. Jambo Ruvu Shooting, jambo Polisi Tanzania, jambo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana, hii ni VPL Vodacom. Mohamed Isa anaileta chini huku, hii hapa imefika na seti mipango. Edward Chazi Manyama anaingiza kwenye box huku, lakini pa Fuluzulu Maganga anapishana nayo, anakutana nayo Tariq Seif Kiakala na nyosho hiyo kuvuna alama tatu zibaki hapa. Hapa kwenye box nasema Hassan Nasoro amecheza na mlinda lango Bidii Hussein na anapewa kadi ya njano. Wanaingia kwenye kadi ya njano, yuko chini mtu mwanzo. Hii hapa amejazwa huku kwenye box. What a save anaifanya hapa Pili Mkumbo. Ilichezwa eda nzuri ikiunganisha free kick. Ona hii mpira unajazwa kwenye box huku bado na mbamba, cheza acrobat na unaondoshwa. Poteza mpira kiwepesi kabisa. William Patrick anacheza na Edward Chazi Manyama. Foul fulani, alishashtukia jambo, alijiegesha katika nafasi. Uromi, David Uromi ametenga mpira kusiko. Nathaniel Chilambo inapambanishwa kwenye box huku, imeshatokea nafasi hapa. Kipenga cha mwamuzi kimesikika, anasema ni foul. Alma Nusra, Alma Nusra pishanayo Edward Charles Manyama, imekuwa ni kona, wakihamasishana Polisi Tanzania kusimamia ulinzi. Huko ameita mpira uletwe, yapo imeletwa chini chini huku inadhibitiwa na Amini Datius anacheza mpira. Haya, yapo ni goal kick. Ni gadi kuzuri mpira ule, ni William Patrick, switch upande yuko kulia, wakati huu anawekwa chini mpaka basi alikuwa anaondoka William Patrick, lakini Kasim Shaban Haruna 5-1 kwa ajili ya timu. Hapa imejazwa no! David Uromi waliokuja kujitokeza hapa kuisupport Ruvu Shooting, kichwa cha mguu pande mguu sawa, kumedamsh kumekucha Mabatini Stadio. David Uromi shika kwenye VPL msimu huu, aliifuata angani, ilikuwa imechongwa na Nathaniel Chilambo, ikafika kichwani kwa David Uromi, akasema nifanye nini zaidi ya kumpa mtihani Geoffrey Msafiri Mkumbo. Tanzania wakati huu Tariq Seif Kiakala ameweka katikati hapa, imepatwa, nasema ni foul Kasim Shabani Haruna, na anapewa kadi ya njano Santos Mazengo tu vijana wake. Haya, hii hapa ameichop kuinua kwenye box wako. What a miss! Gerard Matias Mdamu anapoteza nafasi akijilaumu, anang'ata meno na kuchutama. Aliipokea vizuri, lakini hakutazama wapi anaelekeza mpira ule. Haya, ameshapita David Uromi, anapunguza umbali wa lango la Polisi Tanzania. Uromi ameiseti kwa Fulu Zulu, lakini inakuwa ni goal kick.
Gerard Matias Mdamu amemwekea Datius Peter. Datius Peter ameleta kwenye box huko Hassan Nasoro. Hassan! Imekuwa ni kona. Hassan Nasoro aliukontrol vizuri mpira huku kuhakikisha kwamba unakaa kwenye himaya yake, ikamgusa Santos Mazengo. Kona hii imeshaanzishwa kwenye box huku, wanakaa vizuri Ruvu Shooting. Dakika 45 za kipindi cha kwanza. Jambo Ruvu Shooting, jambo Polisi Tanzania, jambo Tanzania. Ni dakika 45 nyingine za kipindi cha pili VPL. Ruvu Shooting dhidi ya Polisi Tanzania. Karibu sana. Wamerudi Ruvu Shooting wakiwa na uongozi wa goli 1-0. Msala anapoteza mbele ya Gerard Matias Mdamu. Haya ni Kasim Shabani Haruna amejiwekea mbele, Kasian Ponera anakaa vizuri, dhibiti move ile Nathaniel Chilambo. Kasim Haruna pambana kupata mpira ule, Gerard Matias amenyang'anya. Hassan Nasoro lakini ameshakana eneo la kuotea. Datius Peter Alexis. Deusdedit Cosmas Okoyo amefanyiwa foul, ni kama ameshuka chini hivi kusaidiana na ulinzi, mpewa kadi ya njano Mohamed Ali Kasim. Cheza heda hii yapa nafasi Jimmy Shoji. Control hapa imefika kwa Yaya Selemani Mbegu, ni yeye na Nathaniel amepita, ameijaza Mbegu kwenye box, cheza heda hiyo! Aliyekata ama aliyeua kwa upanga atauliwa kwa upanga. Kile alichokifanya David Ulomi amekwenda kukifanya Tariq Seifu Kiakala. Wote heda alichukuliwa Nathaniel Chilambo na Mbegu, ikajazwa cross nzuri, akacheza heda Tariq Seifu Kiakala, akawaambia ndugu zangu, ninyi ni jeshi, hata sisi ni jeshi pia. Tazama hii, William Patrick akawa hana namna angeweza kumzuia Tariq Seifu Kiakala. Ilichukuliwa chenga moja kali hapa ya mauzo. Nathaniel William yule assistance wa goli lile la kuongoza kwa Ruvu Shooting akachekechwa na Mbegu. Wow, tazama hii, alafu akaichop kuinua cross nzuri ikakutana na kichwa cha ufundi cha Tariq Seifu Kiakala. Wangefanyaje hapa Ruvu Shooting? Ngoma iende kati. Tariq Seifu Kiakala kwenda kumpa tano Malare 50. Imebounce hapa, nasema ni foul imefanyika. Wanaita madaktari haraka haraka kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza. Nasema mtazameni kwanza huyo Bakari Hussein, yeye anainuka, anaambia hebu mchekini huyu, mimi niko sawa, kwa Kasim Haruna. Lakini Mdamu anaiseti kwa Tariq Seifu Kiakala, ni goal kick. Anaiweka chini Ulomi, huku imefika Emmanuel Martin. Emmanuel Martin, ni goal kick. Emmanuel Martin ameitenga amini kwa Shabani Msala. Msala anampindua pindua mtu kwenye box. Emmanuel Martin anaweka pembeni kule William Patrick, ni goal kick. Weka pembeni kwa William Patrick. William Patrick anaingia, ni foul. Wakakubali hata hivyo, wakasema no, tunamaliza hapa hapa. Alikuwa anaingia mbele ya Datius Peter Alexis na Gerard Matias Mdamu katikati yao. Hii kuleta hamasa kwamba hapa liwalo na liwe basi. Naijaza hii kwenye box huku, cheza heda hiyo!
Nakaa vizuri Geoffrey Msafiri Mkumbo. Hii hapa cheza gonga gonga, Jimmy Shoji, Tariq Seif Kiakala, Kasimu Haruna, Kasimu Haruna alipewa nzuri na Tariq Seif Kiakala, akajisetia akaizungusha, alichokifanya Biku. Hii hapa ameitenga Mbegu Shaijaza, hii hapa amezunguka tena Kasim. Haya, nafasi hapo, nyosha Shojo, amecheza Bidi Hussein. Wanakuwa wa moto Polisi Tanzania katika dakika hizi. Dakika 90 zimemalizika mchezo wa VPL, wakitoshana nguvu vijana wa Ruvu Shooting na Polisi Tanzania.